Kutokana na uwezo niliokuwa nao na mataji niliokuwa nayo, kweli pale niliwatagi mabondia wawili, hususan Twaha Kiduku pamoja na Hasani Mwakinyo. Lakini baada ya muda naweza nikasema, naweza nikaipindisha nikaitengua ile kauli ya kumtaka tena Hasani Mwakinyo.
Amekutisha.
Ndio mara ya kwanza mimi naanza kulisikia jina la Mfaume Mfaume.
Okay.
Kwa sababu hata bango posters walivyoitengeneza wameandika bondia kutoka kempu ya Mfaume Mfaume. Kagundua mimi ni bondia mmoja hatari sana, bondia mwenye hatari mno.
Na chembe kidevu lazima ukae. E bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Niko maeneo fulani hivi ambapo kuna watu ambao wameamua kujiajiri hasa kwa kupigana. Kama kuna watu wanapiganaga huko mtaani bila ku make money, bila kutengeneza pesa, kuna watu ambao wao wamejiajiri kwa kupigana, au sio bwana? Bwana, niko hapa na Pius Mpenda. Wanamuita Champions Mpenda, mmoja kati ya mabondia ambao wamefanya vizuri hata nje ya Tanzania. Sehemu ngumu kabisa, Pius Mpenda akapita huko akapasua watu na akarudi nchini huku kwa heshima kubwa, serikali ikatambua Pius Mpenda akafanya kitu gani. Mimi nimemtafuta tupige naye story, lakini ni mengi sana ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwake. Pius, mambo vipi?
Poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Kama kawa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo fresh yani.
Bwana, kuna siku moja nilipata kusikia historia yako ya kutoka Katavi, eh?
Yes. Yeah. Mimi bwana, mimi ni mzaliwa wa Katavi, ambayo wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kwa mimi ni mtu wa huko na nyumbani ni huko, familia yangu hususa wazazi wangu wote wapo huko. Yeah. Hata kaka, dada, nani, wajomba wote wapo Katavi. Kwa hiyo mimi ni bondia kutoka Katavi na ndo mzaliwa wa Katavi huko.
Huko Katavi, ukisema Katavi ni huko wanaita Sumbawanga, Rukwa, kote ni Katavi au ni kuna tofauti gani?
Yeah, of course, inaweza kawa ni kama kitu kimoja, lakini yani Katavi naweza nikasema ni zao la Rukwa. Yeah, yes, make kipindi Sumbawanga ilikuwa ni wilaya ambapo mkoa ukawa ni Rukwa, ikiwemo Mpanda ikawa ni moja ya wilaya ya mkoa wa Rukwa.
Rukwa.
So kwa hiyo Mpanda ilivyokuwa, ilivyojigawa, Sumbawanga ilivyokuwa manispaa, basi ikazaliwa Katavi, ambao Katavi ndio ikawa mkoa, alafu wilaya ikabaki Mpanda ikabaki kuwa wilaya. Kwa hiyo Mpanda, yani tuseme Mpanda ile iliyokuwa wilaya ilivyokuwa ikawa Katavi.
Kwa Rukwa ipo, Katavi pia ipo.
Rukwa ipo lakini pia Katavi ipo. Kwa hiyo sasa ina maana kimaslahi ya kimkoa, ina maana tayari Mpanda inajitegemea. Yaani ina maana Mpanda kama ilivyokuwa wilaya ilikuwa ikitegemea labda kama mkoa wake ilikuwa ni Rukwa, lakini saizi Mpanda vile ni wilaya inautegemea mkoa wake ambao ni Katavi.
Ni Katavi ambapo huko Rukwa ndo kuna Sumbawanga.
Yes. Huko Rukwa sasa ndio utakwenda kuna Sumbawanga huko kuna na Manyele na kuendelea.
Okay.
Lakini ukizungumzia Mpanda ndio utakuja, ukizungumzia Katavi sasa ndio utazungumzia Mpanda, utazungumzia sijui Mpanda vijijini, utakuja utazungumzia Mlele of course, yeah. Yeah, utakuja utazungumzia pengine nimesahau.
Ni muda mrefu. Sawa, lakini historia yako ya kutoka kule mpaka kuja mjini ni mmoja kati ya watu ambao nisikia sehemu kuna mtu ambaye alijitoa kutoka Katavi huko, sio alikuwa anapigana pigana huko, akasema bwana wewe mbona unapigana pigana huko, nenda mjini huko.
Okay.
Nasikia ukajibeba mzee, ukajibeba toka huko ukaamua kuja Dar es Salaam. Na Dar es Salaam ndo ukafikia Knuckles. Hebu historia yako ilikuwaje mpaka unafika Knuckles?
Kila kitu kina sababu. Kutoka zangu Mpanda mpaka kufika Dar es Salaam basi ni sababu, lakini pia ni mifereji imetengenezwa mpaka kuweza kufika Dar es Salaam, na mpaka saizi mimi nimeibuka kuwa champion wa mikanda mbalimbali hususan WBC pamoja na WBO. Mimi kwanza nilianza mapigano yangu ya kawaida nikiwa mkoani Mpanda.
Mpanda huko huko.
Mimi nimeanza kucheza karate. Nimecheza karate, Shotokan nimecheza. Nimekuja nikacheza Kung Fu, nilicheza style ya Jeet Kune Do, lakini pia nikacheza style ya Wing Chun. Baada ya kucheza hizo nikaona kama zimekuwa hazija tayari nimeshazimudu.
Afu sioni zina maendeleo gani katika maisha yangu kiufupi, zaidi tu ya nikaona kama zinakuwa zina ubabe tu mtaani.
Hazikuongezei pesa yani.
So kwa hiyo niliona kwangu hazina maslahi yoyote, basi niliamua kubadilisha mchezo, na mchezo nilibadilisha ikawa ni boxing. Boxing kipindi hicho Mpanda ilikuwa haipo, ilikuwa ishatoka ujue. Ya, kwa walikuwepo kuna vijana tu baadhi walikuwa wanacheza tu kama kujifurahisha. Sasa mimi nilivyoangalia ule mchezo nikaamua kuingia kule. Lakini kipindi nimeingia kule, ujue mimi tayari Mpanda nilikuwa nishajitengenezea jina katika ule mchezo wa awali ambao ni karate pamoja na kung fu.
Una jina lakini una pesa.
Nilikuwa na jina, sina pesa. Ya, hivyo.
Ubabe tu mtaani.
Yani ubabe tu yani, ni kuwatengeneza, nina ulinzi tu. Maana kwa hiyo sasa nikajipatia umaarufu kupitia zile karate zangu. Kwa hiyo sasa kupitia hapo, baada ya watu kuona kama nimeamua kuacha karate na kuingia kwenye boxing, washabiki wale walikuwa wananishabikia kwenye karate waliamua kunifuata moja kwa moja kwenye boxing.
Kwenye boxing.
Kwa hiyo sasa hapo ina maana boxing Mpanda ikaonekana sasa. Japokuwa hakuna pambano lolote pambano lolote kulikuwa bado halijachezwa.
Ulikuwa unapigana na nani Mpanda?
Lakini kutokana na mimi nimeamua kumove kutoka kwenye karate kuingia kwenye boxing, nikahama na mashabiki zangu wakanifuata. Kwa hiyo ina maana sasa watu boxing ikaanza kuonekana kwa sababu kuna mtu mwenye anaonekana hapo yupo huku. Umeona? Mwanzo kwenye karate tulikuwa tunashindana kama gym contest, tunaandaa mapambano, tunashindana na madojo mengine mbalimbali. Lakini nilivyoingia kwenye boxing na kufanya fanya mazoezi, alitokea mfadhili mmoja akatufadhili ambaye anaitwa kwa jina Vincent Mashenene. Alijitokeza yule bwana, naweza nikamtaja kwa sababu ametusupport sana ujue. Alitushika mkono katika boxing, tukaungana na wengine wengine wakajaa, viongozi wengine wa kiserikali.
Wewe Mashinene alikuwa anafanya shughuli gani?
Yule Mashenene bwana ni mtu tu, ni mkulima, naweza nikazungumza ni mkulima, ni mtu mwenye roho nzuri, ni mkulima lakini pia ni mtu mwenye roho nzuri.
Ni mtu mwenye roho nzuri tu.
Lakini pia
Tuendelee.
okay, lakini pia baada ya yeye kujitokeza kuanza kutusapoti, akaona nguvu jinsi zinavyokwenda, basi aliamuaga kuandaa pambano huko kwa mkoani.
Okay.
Hilo pambano lene aliliandaa ambao liliwashirikisha mabondia kutoka Dar es Salaam, ambapo bondia wa kwanza alikuwa ni bondia wa uzito wa juu kutoka Dar es Salaam ambaye alijulikana kwa jina la Alphonse Mchumia Tumbo, ambapo sasa Alphonse Mchumia Tumbo alilazimika kuja na mabondia wengine wawili kama mbadala kwa mabondia wengine wawili kwa ajili ya kucheza na mabondia ya support.
Okay. Kama kusapoti.
Sasa Alphonse Mchumia Tumbo alitakiwa acheze na nani? Ukumbuke mwanzo kipindi nacheza karate nilikuwa na mwalimu wangu ambaye alijulikana kwa jina la Master Mudi.
Okay.
So sasa Master Mudi kwa kuwa niliachana naye na kuingia kwenye boxing, na huyu mfadhili mwenye tulikuwa tumempata alivyoandaa mechi, kwa aliandaa fight kwa ajili ya Master Mudi na Alphonse Mchumia Tumbo. Ina maana wacheze kickboxing.
Okay.
Basi mimi nikaandaliwa mpinzani wangu, lakini pia kuna bondia mwingine tena ambaye akijulikana kwa jina la Dafa Mawe, naye akaandaliwa mpinzani wake. Siku zimekwenda, siku zimetembea, siku ikawa imefika. Pambano likawa linahitajika lifanyike mkoani. Sasa mabondia walipofika, wageni ambao ni Mchumia Tumbo na timu yake walipofika, mpinzani wangu mimi ambaye nimeandaliwa kwa ajili ya kucheza na mimi, bahati mbaya au nzuri, kilo zake zikawa ziko ndogo sana kwangu mimi. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kupambana naye. Lakini ikabidi ikalazimika aandaliwe mbadala kwangu mimi wa kureplace nafasi ili aweze kupigana na ule mpinzani wangu.
Okay.
Basi ikawezekana, imewezekana mpinzani akapatikana,
Wakapigana, ukakaa pembeni.
wakaenda wakapiga. Mimi tayari ni maana nikawa mpenzi mtazamaji. Nimefika pale na uchungu na hamu ya kupigana ujue. Nimefika pale wameanza kupigana, yule mbadala wangu wa kwanza akapigwa, wa kule Mpanda, akafata wa pili akapigwa, akafata Mchumia Tumbo sasa ambao ndo main card. Akapigwa master wangu, akapigwa tu kama dakika moja tu. Prr, prr, pigwa chini. Sasa Mpanda wote chali.
Kwa Mpanda yote chali.
Mimi kile kitu Ukweli hakikunifurahisha. Yaani kiukweli niliumia sana moyoni. Kwa nini wao wageni wamekuja afu wametuchakaza hivi? Kwa sababu ni kutuchakaza. Kwa mimi nilichokifanya nikamfuata Mchumia Tumbo akiwa kama niseme big brother sasa. Niliongea naye kwa nidhamu, kwa busara, nikamwambia brother, samani, najua umeshinda na wewe hapa ni mgeni. Mimi hapo juu ya Mchumia Tumbo simjui. Ya hata maboksa labda nilikuwa namsikia tu labda Dula Mbabe. Ndio boxer pekee nilikuwa namsikia. Hao wengine Dula Mbabe.
Dula Mbabe. Kwa hiyo sio Mwakinyo, sio Twaha Kiduku, sio wote walikuwa huko Mpanda alikuwa hajulikani.
No, no, no. Hawajulikani wote.
Ni Dula Mbabe.
For sure. Hao wameanza kujulikana sasa hizi.
Kwa hiyo Dula Mbabe ana jina kubwa huko Mpanda kuliko kina Mwakinyo, kina Twa Kiduku.
Obvious, obvious, kwa sababu Dula Mbabe ni champion kiukweli wa muda mrefu. Na mimi nilianza kumsikia Dula Mbabe kabla, yani nisiongee uongo. Nimeanza kumsikia Dula Mbabe kabla. Hata kipindi basi nipo walivyo fight nilivyoongea na Mchumia Tumbo nikawa nimemuomba kitu kimoja. Nikamwambia brother, samani, naomba kama hutojali, naomba urudi na mimi ulingoni. Walau hata dakika kadhaa tupigane huko, kwa sababu mimi sijakubali na matokeo.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Na uzito uko tofauti.
Uzito tofauti, Mchumia Tumbo kilo 95, mimi 72. Akaniambia kilo zako ndogo mdogo wangu. Nikasema brother, sio shida, wewe chagua mchezo. Tucheze boxing au tucheze kickboxing.
Pale pale pambano halijaisha.
Hapo hapo yeye sikashampiga mwalimu, sasa sikampiga sekunde hata yeye hajachoka. Sikatumia masekunde tu. Nikasema kwa sababu inakuwa ni fedhea, watu wameingia kwa kiingilio, angalia ukumbi ulivyosheheni, alafu hapo patoke patupu, alafu dakika kadhaa tu hivi mechi hakuna.
Patoke patupu yani.
Hizi ni dharau. Basi Mchumia Tumbo akasemaje? Basi ongea na viongozi wako kama watakubali. Nikasema hapana, mimi nikiongea nao watakataa, ongea nao wewe kama mtu mkubwa. Basi Mchumia Tumbo akawaambia, wakaja wakanifuata, vipi wewe uko tayari? Nikasema freshi. Wakatupa raundi mbili. Hapo nakuelekeza nimeanzaje kupata tobo sasa. Tulipopewa raundi mbili, mimi nilifanya kinachostahili kufanyika. Sikuwa kwenye listi, hata sikuwa kwenye listi ya kulipwa mshahara wa mapigano. Lakini pesa niliyopata nahisi hata waliopigana hawakupata pesa kama niliyopata mimi.
Usiniambie.
Ya, kwa sababu kitu nilichokifanya nilikifanya ni kikubwa. Obvious, baada ya raundi mbili kumalizika walitoa draw majaji.
Yaani tumia tumbo na ile magumvu yale magumi yale uzito wote ule.
Mechi ilitolewa draw. Sasa binafsi siwezi nikajua kwa sababu haikuwa official fight kati yangu mimi na Mchumia Tumbo. Huenda Mchumia Tumbo aliamua kucheza tu kama kuwafurahisha tu mashabiki. Huenda hakuamua au kunipa moyo.
Au kukupa moyo.
So siwezi nikasema labda nilimpiga au siwezi nikajisifu eti nilitoa draw na Mchumia Tumbo, not. Lakini nachokubali nilionyesha kitu chenye mashabiki walifurahi. Koze tu unavyoweza, ukitaka nizabe vibao ondoka. Ila usiruhusu nikasema napigana, hata muwe watatu watano nitawapiga. Ndio desturi yangu toka before sijaanza kujifunza ngumi. Ndio ilikuwa hivyo.
Okay.
Unaweza ukanipiga nikaondoka tu, lakini siku umenijia umenikuta na mimi sasa nataka kupigana ukanizingua, hata muwe watano nitawapiga wote. Na nimeshawahi kupiga watu watatu, nimepiga watu watano, nimepiga watu mara ya mwisho nimepiga watu 10.
Sawa. Na umefika sasa Dar es Salaam, mishemishe zote hizo, ukaanza namna gani uliingia pale Knuckles?
Yeah. So wanasema unajua unapomkomoa chura kwa kumpiga teke, kumbe hujui target ya chura, destination yake ilikuwa ni wapi.
Kumbe unamsogeza mbele, ndio safari yake anasogea.
Yeah. Jinsi unapompiga teke unajikuta umemfikisha katika destination ambayo kwa anategemea afike. Umeona?
Unamaanisha nini hapo?
Aha. Sasa nini ninachokimaanisha? Baada ya watu kuona kuna huyu nilikuwa namsimulia kutoka Mwanza huyu, ambaye sasa alininadi akaninanga baada ya kutoka Kenya kwamba kashinda, akahitaji tupigane. Na yule alikuwa anaogopeka sasa.
Na wote mlikuwa natoka wote sasa Katavi.
Wote Katavi.
Yeah.
Mechi ikaandaliwa. Ilivyoandaliwa ile mechi nikawa nimempiga KO mbaya. Ukiangalia hata kwenye baadhi ya matukio yangu kwenye YouTube utakuta nimepigana na jamaa mmoja amevaa suruali. Alafu mimi nimevaa penti.
Yaani alikuwa anapigana amevaa suruali.
Kavaa suruali chini huko pekupeku. Yaani ukikatalia sheria hivyo yani hataki yani. Sasa kwa hiyo ilikuwa nini tunapigana ni kienyeji zaidi. So nikawa hiyo boxing, sio kickbox, boxing.
Na hiyo ilikuwa ni boxing, sio kickboxing.
Basi nikawa nimempiga yule bwana KO. Nilipompiga KO tulikuwa tunacheza raundi 12, nikawa nimempiga KO raundi ya 5. Nimempiga vibaya vibaya sana.
Nilipompiga KO. Sasa kwa nini nimesema ukimpiga chura teke unamuongezea safari? Kuna watu wali doubt wakasema huyu bwana moja anawapiga wasiojua, mbili ampiga huyu kampiga kwa sababu mcheza boxing, mcheza karate. Kwa sasa tunataka tumletee mcheza boxing mwenzie ili apigwe hapa hapa kwao.
Tuone. Watu wajua ngekewa.
Watu wanajua anatumia upepo wa kisulisuli. Kwa walichokifanya ndio sasa hiyo safari ya kwenda Nakozi sasa ndio inaanza hapa. Wakatafuta bondia kutoka Nakozi, wakamtafuta Hussein Itaba.
Namjua.
Unamfahamu vizuri. Hussein Itaba ametafuta, tukasaini mikataba mimi na Hussein Itaba tuje tupigane. Mimi nimekubali, nasema sasa huyu atakuja aone show.
Hussein Itaba huyo huyo.
Hussein Itaba. Sasa na mimi nikapata hasira zaidi kuingia kwenye YouTube, naona anapigana Ulaya. Nikasema sasa huyu atafly. Huyu ndio
Ukajua hapa hapa ndo ngazi.
japo nasema huyu atafly, lakini moyoni kuna pwita pwita ujue.
Hofu.
Ya yani bondia aliyekamilika lazima awe na hofu. Ukiona bondia haogopi, wewe sio bondia, huyo anapigwa mapema tu. Ya ukiona bondia haogopi hamna kitu mo. Umeona?
Kwa lazima bondia wanaogopa.
Bondia lazima aogope. Ukiogopa utalinda, uta defense. Yaani ukiwa na hofu lazima udefense.
Kwa hiyo unaniambia kuna wengine wanapigwa kwa sababu ya kujiamini sana.
Ya, kwa sababu ya kujiamini. Kujiamini ndio kuna kufanya unapigwa, kwa sababu unapunguza defense.
Okay.
Ulinzi unakuwa mdogo, wewe unaangalia kwenye kupiga tu, hatimaye unakutwa unashuka chini.
E bwana, mmesikia hiyo kutoka kwa bingwa kabisa ambaye una mikanda
Nina mikanda miwili ambayo yote nimeshinda nje ya nchi. Mmoja nimeshinda humu barani Afrika, lakini mwingine nimeshinda bara la Ulaya huko.
nchi gani?
Ya Uturuki, nimeshinda Uturuki.
E bwana,
Uturuki ni Ulaya, si Ulaya Uturuki.
Ulaya hiyo.
Ya, nimeshinda Uturuki mkanda ambao nimempiga bondia kutoka Urusi.
E bwana, bondia kutoka Urusi, ukisikia Urusi, hapana, kule ni watu hatari sana. Mimi nawajua wale. Kwa ulimpasua.
Nimempiga, unajua mzungu paka kukubali kuachia taji la WBC, kazi umeifanya.
Ulimpasua.
WBC ni mkanda mkubwa duniani ambao hata ukiuangalia ndio mkanda umeshikilia bendera zote za dunia. Nchi zote za dunia ziko pale kwenye mkanda.
Ziko mle.
Sasa huo mkanda ndio wenye mimi na umiliki ambao ni WBC Peace, ambao ni ubingwa wa dunia wa amani.
Watu wanasema kwenye mkanda huo ulipata mpunga mrefu sana.
Obvious naweza nikazungumza pesa nilipata kwa sababu nilistahili kupata.
Oya, umemsikia Pius Mpenda anasema mzigo alipata kwa sababu alistahili kupata.
Yeah. Japokuwa changamoto zilitokea kwenye mkanda. Sema tumeipeleka mada mbele. Najua tumeirusha mada mbele.
Twende tulipoishia.
Yeah. Tulipoishia ni wapi? Ni kwenye wapi tu, kwa nini tumefika Nakozi? Basi ilivyotakiwa aje Hussein Itaba, Hussein Itaba ikashindikana. Naomba niipeleke kwa kiharaka. Hussein Itaba ilivyoshindikana kwa sababu alipata mechi lakini alikuwa ameshasaini mkataba na maposters yameshaandaliwa. Basi ikabidi akaangaliwa mbadala mwingine.
Alikimbia au nini kitokea?
No. Hakukimbia kwa sababu alikuwa tayari mpaka kupiga picha na matangazo kuanza kutangaza.
Hussein Itaba hamjacheza naye.
Yeah.
Kilichofuata ilikuwa ni nini?
Kwa sababu sikucheza naye, ina maana anahisi kwa kuwa alipata mechi nyingine Ulaya ndio maana hatukucheza. Hivyo sasa waliamua kutafuta mbadala mwingine kutoka pale pale Knuckles, ambaye kwa jina alikuwa anajulikana kwa jina la Steven Msoma. Hiyo ndio mara ya kwanza mimi naanza kulisikia jina la Mfaume Mfaume.
Okay.
Kwa sababu hata bango posters walivyoitengeneza wameandika bondia kutoka kempu ya Mfaume Mfaume. Bondia Mfaume Mfaume. Ndio tukaanza kujiuliza Mfaume Mfaume ni nani? Mfaume Mfaume hivyo na hivyo. Basi baada ya hapo kidogo Lamajaa akanipigia simu. Lamajaa kwa mara ya kwanza nazungumza naye, aliniuliza maswali yafuatayo. Dogo, wewe ni bondia? Nikamwambia ndio. Wewe una mwalimu? Nikamwambia hapana, mimi huku sina mwalimu. Kwanza akaguna. Akasema sasa kama hauna mwalimu unapiganaje? Nikasema napigana tu hivyo hivyo kwa sababu mimi najifundisha mwenyewe. Akaniambia hivi, utaweza kumpiga kweli huyo bondia kwa sababu hauna mwalimu afu unataka upigane? Huyo bondia utapigana naye? Utaweza kumpiga? Nikasema mwalimu, mimi ni bondia, ni mpiganaji na niko tayari kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo huyo bondia mwache aje, nitapigana naye. Wewe si ndio kocha wake? Akasema ndio, mimi kocha wake. Mpaka nakwambie hivyo, mimi namjua huyo bondia ni bondia wa aina gani. Kama vipi, sio lazima upigane. Sikujui unapiganaje, lakini namjua bondia wangu ni bondia wa aina gani. Huyo Steven Msoma sasa.
Alikuwa anakuonea huruma.
Obvious. Na maana alikuwa ananionea huruma. So neno lake kuu akaniambia, mfungue huyo bondia, msachi jina lake, andika Steven Msoma sijui VS nani nani, utaangalia pambano lake hivi karibuni amecheza. Nikasema sawa. Alafu ukishaliona utanirudia simu, utanipigia.
Anakutisha.
Kweli bwana, nikaangalia, unatishika kweli. Kweli nikafungua YouTube, nika search, nikaangalia kile kitu alichokifanya yule bwana, ila nikajipa moyo wa kiume, nikasema mwanajeshi arudi nyuma. Yani ukirudi nyuma wewe ni mdhaifu, yani mwanaume halisi. Mwenye amesema na focus na goli, ni ana focus na goli, harudi nyuma. Nikampigia kocha nikamwambiaje, nilimpa tu na mimi neno la kishujaa, nikamwambia mwalimu, kila kubwa ina kubwa yake. Huyu aliyezimishwa huyu ndio kubwa yake. So huenda huyu aliyemzimisha mwenzie na mimi nikawa kubwa yake. Mwalimu akasema da, sawa, ukimpiga huyo bondia nitakufanyia mpango uje Dar es Salaam kuanza kufanya mazoezi.
Hapa juu kama uko Dar es Salaam kumbe.
Si anajulikana ni Katavi, ni Mpanda, anajua.
Lakini si ulikuwa kwa mchumia tumbo?
No, hiyo tayari nikwambia tulivyoendaga nikashindwa kurudi tena huku baada ya kuugua, akarudi kana mchumia tumbo peke yao.
Ah, okay.
Nikabakia mimi sasa kule na maana sikurudi tena.
Ah, okay.
Ehe. Kwa sasa wao tayari ina maana na kozi wakawa tayari wakawa wanajua moja kwa moja huyu ni bondia, yuko Mpanda, na hawa wanakuja wapi? Wa kutoka Dar es Salaam wanaenda wapi? Wanaenda Mpanda. Basi kasema sawa, kama mwalimu utanifanyia hivyo itakuwa vizuri sana, kwa sababu target yangu mimi nataka kucheza ngumi. Kasema sawa. Basi siku zimefika, siku zilizokaribia, nimepigana raundi 8. Bondia nimemzimisha raundi ya 5 flat. Chwa.
Acha bwana.
Raundi ya 5 hii ikanyoka. Ambapo alikuja na kocha msaidizi wa Nakozi Chogogwe. Nimemzimisha flat.
Hapo mnapigania hapo maeneo gani?
Hapo Mpanda Katavi, ya, nikampiga KO.
Ah, okay, Mpanda.
Nikampiga KO kidogo sasa, kwa sababu ni kwa nini nikwambia mtu anapotaka kupiga teke ndio anamuongeza chula safari eh? Ehe, kwa sababu wale watu walitegemea yule mtu atanipiga. Basi kukaanza kutokea kamgogoro kidogo kwenye masuala ya pesa pale. Mara kalikwenda, mara kalifanyaje?
Hawataki kukulipa sasa.
Mara kalikwenda akasema oh, mara tunataka kwa sababu nataka uende na Nakozi ukapigane si vitu gani. Nikasema sawa.
Lakini mzigo kwanza.
Kwenda Nakozi ni biashara nyingine na hii pesa ni biashara nyingine, nipatie ni pesa yangu nilopigania, zeni tutakaa chini kuhusu masuala ya Nakozi. Wamenivuta vuta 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 vuta, nikang'ang'ania, wakanipatia pesa yangu. Waliponipatia pesa yangu, jamaa akakata na urafiki kabisa na mimi.
Kocha huyo.
No, sio kocha. Huyu sasa aliandaa mechi.
Ah.
Kwa sababu yeye mimi namba ya kocha nilikuwa sina. Na nilikuwa namtegemea yeye ndio aniunganishe na Lamajaa. Kwa hiyo alivyokata basi mimi nikawa nimekausha. Nikawa nimesema hii issue potelea mbali. Sawa? Basi katika pita pita siku zimekwenda, miezi ya mawiki wiki yamesogea, nakutana naye sokoni. Alivyoniona tu akaanza kunizungumzia. Bwana bora nimekuona Lamajana nisumbua sana. Basi akaja, hebu mpigie simu. Yeye bahati nzuri salio hana, mimi simu yangu ina salio. Ndio jinsi nikaipata namba ya Lamajaa. Kaweka kwenye simu yangu nikampigia. Kocha vipi? Fresh, sasa sikiliza. Hapa tuna maandalizi ya mechi. Tuna maandalizi ya mechi ya Mfaume. Anakwenda kupigana, anapigana na bondia kutoka Malawi, Chikondi Makawa, mechi yake ya kwanza Mfaume.
Okay.
Ndio hicho kipindi mimi nimewapiga na kozi Mpanda ujue. Mfaume wamekwenda kambi Ifakara, kocha ndio ameniambia tuna mechi na tupo kambi kwa ajili ya Mfaume. Kwa hiyo tukishamaliza mechi ya Mfaume nitakuruhusu uje.
Okay.
Nikasema sawa. Basi mimi nimekaa, baada ya muda nimekaa mkoani sielewi, kampigia tena kocha. Kocha vipi? Baada ya mechi imeisha, maana nilifuatilia hata mechi kwenye Azam. Kocha vipi? Akasema hapa tumemaliza. Wewe unapakufikia Dar es Salaam Kasongo hiyo. Nikapiga akili.
Unaanza kujiuliza kwa mchumia tumbo.
Nikapiga akili. Kwa mchumia tumbo hapana. Kwa sababu nikuuliza wapi, wananiambia Mabibo.
Mabibo ndo wapi? Sipajui hivyo. Nikasema poa. Kwa haraka haraka nikajibu kishujaa, nikasema ndio ninapo. Akasema basi kama unapo basi fanya mipango uje.
Unajua kuna sehemu ya kwenda kulala wewe.
Sasa mimi ndo hapo nikaanza kupiga akili. Hapa nikifeli naenda kwa mchumia tumbo. Rrr, kupiga hesabu za haraka haraka nikapata ndugu yangu mmoja Buguruni. Akanipokea, wewe tuondoke tuondoke. Basi nikasema fresh. Mimi blaza zangu wote ni madereva magari. Blaza zangu tunakwenda kupakia ng'ombe, alikuwa anaenda kupakia ng'ombe analeta. Tukaenda tukapakia ng'ombe. Tumepakia ng'ombe huko vijijini. Nikakaa nikauma bodi.
Da hiyo.
Hiyo daa sasa mimi na wasukuma. Na tule tu Bob Marley tunadhani vibegi vile vibegi vya Bob Marley.
Unajua vile nguo mbili tatu zimekaa unatembea.
Di nduki. Mpaka tukafikia Ruvu. Ruvu tumekwenda tumeshusha ng'ombe. Yaani kiufupi nilisafiri kama mchungaji kwa sababu ng'ombe zikilala tunashuka tunazinua tukifanyaje. Yaani mpaka saizi nimejua kuzisafirisha ng'ombe kupitia ile safari ya kuja Dar es Salaam. Saizi
Haya sasa umefika Dar es Salaam.
ya, nimefika Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam sasa ndio nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nikaomba wale ndugu zangu walinipokea, wa Mabibo ndo wapi? Wakasema twende. Wakaanza kunipeleka Mabibo kutoka Buguruni, tukaanza kutembea kwa mguu mpaka Mabibo. Kufika Mabibo tukaanza kuulizia Nakozi. Nakozi ndio wapi? Watu wakaanza kutuelekeza. Tukafika mpaka Nakozi pale maskani ya Nakozi. Sisi tumeipita pale mara ya kwanza kwa sababu watu direction waliotupa hawajatupa pale. Tumepita tukaenda mpaka kuna same fly pale, kuna gorofa moja kubwa la Georgias leupe pale maeneo ya Nakozi tunapafahamu. Kuna gorofa mbele pale. Pale pale ndio tumefika. Tumefika pale tumeuliza, tunaulizia Nakozi ni wapi kwenye kwa wale mabondia. Wakasema mbona mmewapita wale pale, mmeona wale watu waliokaa pale? Nendeni mkawaulize. Tukafika paka pale. Nimefika pale nikawakuta kweli. Nikawasalimia. Waliponiangalia kwa sababu kwanza moja unajua nimetoka kibaba kimetoka mkoani, kijogoo cha shamba, si unajua kinakuwa
Unajua kabisa kimetoka shamba.
kinakuwa kimenona nona yani.
Unajua huyu bondia huyu.
Wakajua kabisa hii ngoma ngumu. Kwa sababu nimevaa kwanza nimekula msingland huo. Watu wakajua tayari hapa ngoma ipo. Nikaulizia bana mi bondia bana, nimetokea mkoani hivi na hivi, nimewasiliana na kocha. Wakanikaribisha vizuri sana watu wa Nakozi. Paka wakanichukua wakanipeleka kwenye gym yao, gym moja mara kwanza JM kunitambulisha hii ndio gym ya fitness. Lakini pia wakanichukua pale pale wakanipeleka kwa Mfaume Mfaume. Bwana huyu ndio Mfaume, kwa Mfaume Mfaume hapa, Mfaume Mfaume huyu na nini.
Captain wa Nakozi.
Ndio the first time nakutana naye pale na picha tukapiga na nini. Basi mimi hapo kipindi hapo ngumi zangu tunazita nguvu kulukundu. Akili mwachie mwalimu, hapa nguvu tu.
Nguvu kurukundu.
Akili waachie wanafunzi darasani, hapa nguvu tutajua mwenyewe. Weka yako niweke yangu, ukishindwa kuvumilia utajua mwenyewe. We piga na mimi napiga. Mimi sikwepi, yani sipishi hata kidogo. We piga na mimi napiga.
Ila ikikuta kwangu lazima
Yangu naamini ikikukuta lazima ushuke. Usiposhuka sipigani na acha. Hiyo mwanzo ndio natoka mkoa ujue. Basi wamenipokea vizuri, nikashukuru Mungu. Tumesalimiana. Basi ikabidi nikapelekwa gym, mazoezi yakaanza. Mazoezi yameanza, mwalimu kanichunguza wiki mbili tatu, akagundua mimi ni bondia mmoja hatari sana, bondia mwenye hatari mno.
na majaa huyo.
Mara majaa mwenyewe. Ndio amekuja kugundua mimi ni bondia mwenye uwezo sasa kiasi gani la majaa. Japokuwa wamegundua kipaji, wamegundua uwezo watu wengine, lakini la majaa naye kaja akagundua vitu vingine sasa kwangu, kwamba huyu bondia kupigika hapa sijui.
Acha bwana.
Sure.
Kwa hiyo ukachukua nafasi pale.
Nikapata ka nafasi vizuri tu. Sasa Nakozi.
Umekaa muda gani kwanza na nani Nakozi?
Hapo kwanza nimeingia 2021. Rasmi sasa kuingia Nakozi 2021.
Na umetoka mwaka gani? Maanake sasa hivi hapo Nakozi.
Yes, mwaka sijafikisha hata mwaka. Nina mechi mbili toka nina mechi mbili nilizocheza nje ya Nakozi.
Hata ubingwa umechukua ukiwa Nakozi.
Zote mibingwa zote, ushindi wote, sijui nimeshinda wapi, nimeshinda nikiwa Nakozi. Mechi ya kwanza nje ya Nakozi nimedraw Russia. Mechi ya kwanza nikiwa fit poa sasa. Nime draw Urusi ambayo ilikuwa ni mwezi wa 4.
Okay.
Mwezi wa 4 mwaka huu. Mechi ya pili niyo nimempiga Shabani Alindalo hapo juzi tarehe 31 mwezi wa 5.
Na ndo siku ambayo nilisikia sauti ya kutisha kutoka kwa bondia kutoka Katavi.
Yes.
Anamtambia bondia kutoka Tanga, anamtambia bondia kutoka Morogoro.
Yes.
Nikasema huu Katavi, Tanga na Morogoro, yani inakuwaje? Mbona kama najiamini sana?
Ya kweli Kutokana na uwezo niliokuwa nao na mataji niliokuwa nayo, kweli pale niliwataji mabondia wawili hususan Twaha Kiduku pamoja na Hasani Mwakinyo. Lakini baada ya muda naweza nikasema, naweza nikaipindisha nikaitengua ile kauli ya kumtaka tena Hasani Mwakinyo.
Amekutisha.
Hapana, kutokana na sababu.